Yako mambo mengi ambayo watu wengi tumedanganywa kuhusiana na The Pyramids of Giza. Je, eti mtu wa kwanza kugundua umeme alikuwa ni Nikola Tesla? Na The Pyramids of Giza eti walijenga aliens? Nikwambie tu siri nyingi zimefichwa kuhusiana na The Pyramids of Giza. Ndio maana leo tunataka tuingie kiundani zaidi kuhusiana na The Pyramids of Giza. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi fanya kusubscribe kwa sababu hapa kila jambo tunaingia kiundani zaidi. Ukweli ni kwamba shuleni ni vitu vingi sana ambavyo tumedanganywa kuhusiana na The Pyramids of Giza, zote hizo zikiwa ni jitihada za mzungu kuhakikisha ya kwamba Mwafrika anazidi kujidharau. Utasikia katika makala na historia nyingi za The Pyramids of Giza zinakwambia ya kwamba eti The Pyramids of Giza zilijengwa kwa ajili ya kuzika wafalme pamoja na malkia. Lakini ukweli ni kwamba kila kaburi ambalo wa Egypt walikuwa wanajenga lilikuwa linaashiria michoro mbalimbali ya utukufu wa malkia pamoja na mfalme. Lakini katika The Pyramids of Giza hakuna mchoro hata mmoja ambao umebainika kuashiria vitendo vya uzikaji viliendelea katika The Pyramids of Giza. Yako mambo mengi ambayo wanasayansi wanazidi kuchanganyikiwa na The Pyramids of Giza. Moja ya jambo ni pamoja na the architecture of the Pyramids of Giza. Ni namna gani The Pyramids of Giza zilivyojengwa. Inabainika jiwe moja ambalo lilitumika kuunda The Pyramids of Giza lilikuwa na tani 2.5 na yalitumika mawe zaidi ya milioni 2.5. Swali ni kwamba mawe hayo yalikuwa yanapatikana wapi? Na je, walitumia teknolojia gani kuyaleta katikati ya jangwa? Ziko nadharia nyingi ambazo zinajaribu kutaka kutaja namna ambavyo mawe yalisafirishwa kutoka sehemu moja mpaka katikati ya jangwa, lakini zote zimebaki kuwa hazina mashiko. Nadharia ya kwanza inadai ya kwamba eti mawe ama miamba ilisafirishwa kupitia udongo wa jangwa, na udongo ule ulichokuwa unafanywa ni kumwagiwa maji ili iwe rahisi mawe kutelezeshwa mpaka katikati ya jangwa. Nadharia nyingine inadai ya kwamba kulikuwa kuna meli maalum ambazo zilikuwa zikibeba mawe hayo mpaka katikati ya jangwa. Lakini teknolojia zinaonyesha ya kwamba kutokana na uwezo wa kizamani hakuna meli hata moja iliyokuwa ina uwezo wa kubeba jiwe lenye uzito wa tani 2.5. Kwa hiyo vitu vingi vinabaki kuwa pasua kichwa kwa wanasayansi, na vyote hivi vinazidi kufichwa hata kama vikigundulika, ili kubaki kumpumbaza Mwafrika, yani mtu mweusi. Hivi karibuni kupitia teknolojia ya rada, wadadisi wamebaini ya kwamba katika The Pyramids of Giza, katikati ya sanamu ambalo linafahamika kama Sphinx, yani lile kama simba aliyetulia na miguu yake, mbele yake kuna maandaki, yani mbele ya miguu pale kuna maandaki. Na wasimamizi wa sehemu ile wamekataza katakata kufanya uchunguzi wala kuzamisha hata kamera kwa kijiti kuangalia kuna nini katika maandaki yale. Lakini pia nyuma ya mnyama yule kuna katika sehemu ya mkia kuna sehemu ya kupitia chini ya maandaki yale, na hakuna mtu anayepewa ruhusa ya kufanya uchunguzi. Msimamizi ambaye anafahamika kama Zahi Hawass amekataza kabisa na alithibitisha ya kwamba hakuna kitu chini ya maandaki yale, na walifanya upelelezi zaidi ya wiki 3. Hasa fikiria mtu anafanya upelelezi zaidi ya wiki 3 chini ya maandaki, je, kuna ukubwa gani kule na kuna nini ambacho kimefichwa chini ya maandaki yale? Bila shaka watu wengi tunafahamu ya kwamba mtu wa kwanza kubaini umeme alikuwa anafahamika kama Nikola Tesla, lakini ukweli ni kwamba Nikola Tesla alikuwa si mtu wa kwanza kugundua umeme. Umeme uligundulika na watu wa Misri tangu awali, kwa sababu teknolojia iliyotumika kuunda The Pyramids of Giza inaonyesha ya kwamba ilikuwa inaelekeza umeme ndani ya The Pyramids of Giza. Lakini pia watu wengi katika majumba ya kifalme na majumba makubwa huwa wanatumia AC, kwa ajili ya kubalansi hali ya joto ndani ya majumba yao. Lakini the Pyramids of Giza ilikuwa katikati ya jangwa ambako kuna joto kali, lakini pia kuna baridi kali wakati wa usiku. Lakini ndani ya the Pyramids of Giza, cha ajabu ya kwamba kulikuwa kuna hali ya joto ambayo inajibalansi degree Celsius 20 tu kwa wakati wote. Lakini pia kulikuwepo kuna asili ya umeme ndani ya the Pyramids of Giza kutokana na uchunguzi uliofanyika na wanasayansi ambao wanajitahidi kutafuta ukweli. Yako mengi ambayo tunazidi kufichwa na kudanganywa kuhusiana na teknolojia zetu. Utasikia kwamba mtu wa kwanza kwenda katika anga alikuwa ni fulani, lakini teknolojia zinaonyesha ya kwamba teknolojia za zamani zinathibitisha kuwa na uwezo wa kutoka nje ya sayari zetu, kwa sababu the Pyramids of Giza zilijengwa katikati ya dunia, yani walijenga katika sehemu ya Earth North ambako ilifeli digrii moja tu kuwa usawa wa katikati ya dunia. Sasa je, wanasayansi wa zamani kama waliweza kugundua senta ya dunia, je, walikuwa hawana uwezo wa kugundua namna ya kusafiri kutoka ndani ya dunia mpaka nje ya dunia? Hayo ni maswali mengi ya kujiuliza. Lakini pia teknolojia ambazo zilitumika kujenga mapyramids, je, walizitoa wapi? Hayo ni maswali ya kuzidi kujiuliza. Kwa nini watu wanadanganywa na wanakatazwa kuingia ndani ya maandaki ya the Pyramids of Giza? Kuna nini kimefichwa? Kuna baadhi ya watu wanadai ya kwamba kulikuwa kuna vitu vya asili ambavyo vimefichwa na wanakatazwa watu kuingia kwa sababu kuna teknolojia ambazo zinafanywa kupitia kivuli cha the Pyramids of Giza.